Hello guys, mambo vipi? Karibuni. Leo nimewaletea pishi la kachori, ni tamu sana. Kwanza andaa viazi. Hivi ni viazi vya kuchemsha. Unachemsha viazi, unaweka chumvi. Vikishaiva weka kwenye bakuli. Hapa hivi viazi bado vya moto, kwa hiyo ninaviponda ponda mpaka viwe laini. Na hapa viazi vyetu vimekwisha kulainika. Baada ya kuviponda ponda, naweka vitunguu maji ambavyo nimevikata vidogo vidogo, kisha naweka cotmere pia nimeikata vidogo vidogo, naweka paprika, then nimeweka curry powder. Baada ya hapo navichanganya kwa pamoja ili mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri. Unaweza kutumia mkono kuchanganya ili vichanganyike vizuri. Nachanganya. Baada ya hapo naweka kipande cha ndimu. Naweka kipande cha ndimu au limao kwa ajili ya ladha. Then nachanganya vizuri. Mchanganyiko wetu ukishachanganyika vizuri, hapa natengeneza madonge, maduara, umbo la duara. Unaweza kukadiria kiasi unachokihitaji. Hapa mimi natengeneza maduara madogo madogo. Natengeneza maduara madogo madogo. Maduara yetu tayari. Weka bakuli sasa, weka unga kikombe kimoja, tia chumvi kidogo, weka manjano, binzari ya manjano, kisha tia maji, then changanya. Changanya vizuri kwa pamoja ili upate ujiuji mzito. Hapa nachanganya ujiuji wangu umekuwa mzito saizi hiyo, then upo tayari, upo tayari. Kwa hiyo nachukua maduara yangu naweka na coat vizuri na mchanganyiko wangu, then nachukua mafuta yangu ya moto naweka. Mafuta yakishapata moto jikoni, unaweka kwenye mchanganyiko wako maduara yako, then unaweka jikoni. Mapishi haya ni marahisi sana na hayachukui muda mrefu kupika. Kama umependa video hii, usisahau kulike, pia kushare na wengine wapate kuona mapishi haya mazuri na matamu. Kachori ukizipika kwa staili hii zinatoka ni tamu sana na zina ladha nzuri. Unaweka, unageuza kwenye mafuta. Baada ya hapo, zikisha pata brown kote, unatoa, unaweka kwenye chombo cha kuchuja mafuta, unatoa namna hiyo. Kachori zako zikishachuja mafuta zinakuwa tayari kwa kuliwa. Asante kwa kuangalia.
Kachori hizi ni tamu sana. Usisahau kusubscribe,